Katika siku ya leo ningependa tuende kuzungumzia swala moja la kwa nini unakosa mtaji wa biashara yako. Kusema kweli ni kwamba idadi kubwa sana sasa hivi ya watu tumekuwa na changamoto ya kuweza kupata mtaji wa biashara yetu. Nikimaanisha kwamba kwa wote tunavyojua ni mtaji, nikimaanisha kwamba fedha ya kuweza kuanzisha biashara au wazo la biashara ambalo unakuta kwamba mtu unalo. Lakini naomba unisikilize kwa makini. Leo nataka niweze kufundisha kwamba kwa nini unakosa mtaji wa biashara yako. Na kama utakuwa unanifuatilia kwa umakini, moja kati ya kitabu changu ambacho nilikiandika cha biashara na ujasiriamali na safari ya mafanikio, ambalo ilikuwa ni toleo la kwanza na la pili la vitabu vyangu vya Akili ya Ushindi, nilisha kusema kwamba kuna mitaji miwili ambayo ni muhimu haswa kwa mtu ambaye ana lengo la kutaka kuweza kuanzisha biashara. Naomba unisikize kwa makini. Kuna mitaji miwili muhimu kwa mtu yote yule ambaye ana malengo ya kuweza kuanzisha biashara. Mitaji hiyo ni mitaji gani? Mtaji wa kwanza ambao ni mkubwa zaidi, tunasema kwamba ni mtaji akili. Hii mingine aina ya mitaji ambayo unafundishwa na watu wengine haina uzito sana kama mitaji hii miwili ambayo nakwambia. Mtaji akili ni moja kati ya mtaji ambao ni muhimu sana katika biashara kuliko hata mtaji fedha. Kwa sababu mtaji wa pili unasema ni mtaji fedha. Lakini changamoto kubwa ya watu wengi, tunadhani kwamba mtaji wa biashara ni fedha. Na ndio maana mwisho wa siku tunapoelekea au tulipo kwa sasa hivi, wengi tunaishia kufanya biashara ambazo ni kwamba unauza lakini unachokiuza hakikupi faida. Kwa sababu wengi tunadhani kwamba kuwa na mauzo makubwa ni kuwa na faida kubwa. Unaweza kuwa na mauzo makubwa lakini katika biashara yako usiwe na faida kubwa. Sasa wengi tunaanzisha biashara, lakini zile biashara ambazo tunazianzisha zinakuwa sio biashara zenye faida katika maisha yetu, kwa sababu tunakosa mtaji muhimu ambao ndio msingi wa biashara yote, ambao tunasema ni mtaji akili. Nikimaanisha kwamba kuwa na hekima ndani yake, kuwa na busara pia katika akili yako pia. Mtaji akili wengi tunaokosa. Na kinachotokea ni nini? Kuna wengine ambao wanapata mpaka bahati za kupata mikopo, lakini baada ya mwaka mmoja, kuna wengine hata miezi 6, biashara zinakufa. Kuna kitabu kimoja ambacho nakiandika kinaitwa Mwajiriwa Tajiri. Na moja kati ya kitu ambacho nimeweza kuandika, nimezungumzia ni kwa sababu gani waajiriwa wengi wanashindwa kuweza kuwa matajiri licha ya kuweza kuwa na nafasi za kuweza kukopa fedha katika serikali. Wengi ni wanaamini katika mtaji fedha na sio mtaji akili. Na ndio maana mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba wengi wanafanya biashara ambazo zinafanywa na watu wengi. Wanajipa confidence ambayo sio ya kweli kwa kuamini kwamba ukiwa na mtaji fedha biashara yako inafanikiwa. Na wengi wanakosa mtaji akili, nikimaanisha kwamba wanakosa maarifa sahihi juu ya uendeshaji wa biashara. Wanakosa maarifa sahihi juu ya kuwa na money management, kuweza kujua jinsi ya kuweza kuitawala fedha katika biashara yako. Na kuna bwana mmoja anaitwa Aristotle Onassis. Ukisoma katika kitabu changu cha Nguzo Tatu za Maisha, kitabu changu cha kwanza kabisa kukiandika, bwana huyu Aristotle Onassis alisha kusema kwamba siri ya biashara ni kujua kitu ambacho hakuna anayejua. Naomba unisikilize hapa. Siri ya biashara ni kujua kitu ambacho hakuna anayejua. Lakini vile vile kuna wakati nilipata bahati ya kusoma kitabu cha bwana mmoja nitambulia kwa jina la Norman Vincent. Kuna sehemu moja ambayo ameandika kwamba everything starts with thought and ideas, akimaanisha kwamba kila kitu kinaanza kwa mawazo yako. Hajaishia hapa bwana Norman Vincent kwa kuonesha umuhimu wa mawazo na fikra zako. Kuna bwana mwingine anaitwa Washington Irving alishia kusema kwamba great mind have purpose but others have wishes.
Unajua ukishaamini katika mtaji fedha na ukakosa mtaji akili, unapoanza biashara wewe utakuwa ni mtu wa wishes. Unakuwa na great desire ya kuweza kuachieve a certain goal ambayo ni mwenzako aliweza kuiachieve, lakini unashindwa kuelewa kwamba inawezekana mwenzako aliweza kuachieve kile kitu kwa sababu alizingatia kuweza kuwa na mtaji akili, ndipo akaangalia mtaji fedha. Hata kwenye benki, wale ambao wanaenda kuomba mikopo benki, benki wanachokiangalia ni unatazamia jinsi unavyo present idea yako kwao, kwa sababu you are selling your idea to them. Yani unauza wazo lako kwao kwa kupitia labda business plan uliokuwa nayo. Na pale pia wale benki wanachokiangalia ni wanaangalia mtazamo wako juu ya biashara ambayo utaifanya pia, kwamba mrejesho wake utakuwaje. Sasa wengi ambao huwa wanatazamia mtaji fedha ndio wengi ambao huwa wanakosa mitaji, kwa sababu hata presentation yao kwa wale ambao wanaomba mikopo inakuwa ni poor. Na watu wengi sana huwa tunakosa kufanya biashara, tunadhani kwamba hatuna mitaji. That's true, hiyo ni kweli. Lakini ukifuatilia wengi wao, hasa wale ambao kwa majumbani, utakuta wengine wanafanya biashara, miradi midogo midogo ambayo unakuta wengi wanafanya kwa ajili ya kuweza kusukuma maisha, kwa ajili labda ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanavaa nguo, kula na kwenda shuleni. Na kitu kimoja ambacho wengi wanashindwa kukielewa, wanadhani kwamba mtaji ni fedha. Umeona? Mtaji ni fedha, kwa wanaanzisha biashara wakidhani kwamba watafanikiwa kwa sababu mtaji ni fedha. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja kwamba mtaji akili ni muhimu kuliko mtaji fedha au hela uliokuwa nayo. Na ndio maana kuna bwana mmoja alishawahi kwamba hakuna uwekezaji mkubwa kama kuwekeza kwako wewe mwenyewe. Listen to me. Hakuna uwekezaji mkubwa kama kuwekeza kwako mwenyewe. Kuna bwana mmoja huwa anafuatilia YouTube anaitwa Gary Vaynerchuk. No, I mean alikuwa ni Grant Cardone. Kuna kijana mmoja alikuwa amemfuata katika sehemu ambayo ameandaa Grant Cardone. Yule kijana akamwambia kwamba Grant Cardone, mimi na dola 3,000, ambaye kama 600,000. Akamwambia kwamba nataka niweze kuanzisha biashara ambayo itanipa faida, niweze kubadilisha maisha yangu. Grant Cardone akamuuliza yule kijana kwamba una umri wa miaka mingapi? Akamwambia na umri wa miaka 21. Akamwambia wewe kijana, hii dola 3,000 uliokuwa nayo, cha kwanza unatakiwa utambue kwamba wewe ni masikini. Lakini cha pili, fedha hii haijitoshelezi kwa ajili ya kuweza kuanzisha biashara ambayo unataka kuweza kuanzisha. Akamwambia hii hela yako usichukue kwenda kuwekeza kwenye real estate, usiende kununua hisa na vitu vingine, lakini chukua fedha yako nenda kaiwekeze kwako mwenyewe kwa kutafuta maarifa. Akamwambia nunua vitabu, lipa mentorship, nafanya vitu vingine ambavyo vitakuongezea maarifa kwanza, sio uende kuwekeza. Na hapa ni kitu ambacho kilinifunza mimi kitu moja kwamba kumbe kinachomata cha kwanza sio fedha. Ndio concept ambayo nakuja nayo hapa ni kwamba nakwambia kwamba kitu ambacho kinamata katika kuanzisha biashara sio mtaji fedha, ni mtaji akili. Na wengi huwa tunakosa mtaji ya biashara kwa sababu tunadhani mtaji mkubwa ni fedha. Kwa hiyo tunashindwa kuweza kuinvest kwenye mtaji akili ambao ungeweza kutusaidia kuweza kuanza biashara. Na ndio maana wengi wetu tunashindwa kuweza kuanzisha biashara kwa sababu tunadhani tunahitaji fedha kuweza kuanza biashara na tunahitaji kuweza kuwa na akili yenye maarifa, hekima na busara kuweza kuanza biashara. Na ukitaka kuthibitisha hili, ndio kama nilivyokuwa nakwambia mara ya kwanza, angalia kuna watu wengi sana ambao wanapata mikopo. Angalia pia hata katika watu ambao wanatafuta mikopo kwa ajili ya kuanza biashara, muulize unataka kuanza biashara gani? Au unatafuta labda kiwango fulani cha fedha, unataka kuanza biashara gani? Atakwambia labda nataka niweze kuanza biashara fulani. Ukimuuliza biashara ile utaiendeshaje, hajui. Lakini anakuambia kwamba mimi sijaanza biashara kwa sababu sina mtaji. Ni muhimu sana kuweza kuwekeza kwetu sisi wenyewe na kuamini kwamba mtaji akili ndio kitu muhimu kuliko mtaji fedha kwanza. Kwa sababu mtaji akili vile vile unaweza kwa kunufaisha kwa kuweza kujifunza a certain skill ambayo ujuzi ambao utakuwa nao baada ya kuweza kujifunza unaweza ukautumia kuweza kuingiza fedha, ambaye fedha hiyo inaweza kukusupport katika wazo ambalo utakuwa nalo la biashara. Hiyo ndio maana kuweza kuwekeza. Yaani unaweza ukajifunza, unaweza ukainvest katika wewe mwenyewe, either kwa kusoma vitabu, kuhudhuria mentorship, kuhudhuria semina tofauti, makongamano mbalimbali, either kwenda kufanya kazi katika eneo fulani kwa ajili ya kuweza kujifunza, kwa lengo la kuweza kujifunza. Lakini unaweza ukafanya vile na baadaye ukaja ukapata fedha ambayo itakusaidia katika kuanzisha biashara zingine. Investment ya kwanza ni sisi wenyewe. Mtaji wa kwanza muhimu katika kuanzisha biashara ni mtaji akili. Zig Ziglar alishawahi kusema kwamba real wealth is ideas plus energy, akimaanisha kwamba, au kwa tafsiri nyepesi ni kwamba utajiri wa kweli ni mawazo ukijumlisha, tunasema kwamba na nguvu au jitihada. Lakini kumbuka wewe amekwambia ni wazo, wazo kwanza, na sio tu wazo, wazo ambalo unalielewa. Watu wengi tuna mawazo, lakini mawazo yetu unakuta muda mwingine hatuyaelewi, ndio maana mwisho wa siku tunashindwa kuweza kuanza biashara. Ni wazo, lakini pia huwe na jitihada. Wazo ni muhimu, lakini wazo lile haliwezi kukunufaisha kama hauna mtaji akili. Wewe utaendaje kurepresent idea yako kwa investor ili aweze kuprovide a certain amount uweze kufanya kazi wazo ulilokuwa nalo, kama haujaweza kuinvest katika kujifunza? Ni muhimu sana kuweza kuelewa hilo. Na ndio maana ukimwangalia kama bwana mwingine pia anatambua kwa jina la anatambua kwa jina la William James. Yeye alishakusema kwamba human beings can alter their lives by altering the attitudes mind, akimaanisha kwamba binadamu anaweza kuongeza maisha yake kwa kuongeza fikra au kuongeza ukubwa wa kufikiri. Kwa hiyo ninachotaka uweze kuelewa hapa, mafanikio ya biashara sio fedha. Mafanikio ya biashara ni akili, ni kuwa na mtaji akili ambao umejitosheleza. Yaani kama unavyosema kwamba kiwango fulani cha fedha hakinitoshi kama mtaji, vile vile unataka kusema kwamba kiwango cha maarifa nilichokuwa nacho hakinitoshi kama mtaji, au kiwango cha uwezo au akili niliyokuwa nayo hainitoshi kama mtaji kuweza kuanzisha biashara. Nacho kusisitiza cha kwanza, au leo kitu ambacho ningependa uweze kusisitiza sana sana, hakikisha unawekeza kwako wewe mwenyewe kwanza. Wekeza katika kuwa na maarifa, wekeza katika kuweza kujitambua, wekeza kwa namna ambayo utaweza kuweza kuelewa namna kuweza kumeng'enyua mambo mbalimbali katika maisha yako, hasa kutumia akili yako. Kama ni biashara, wekeza katika kujifunza, uielewe biashara vizuri. Usikimbilie kuhitaji fedha wakati haujui hata biashara ambayo utaanzisha kwa fedha ambayo unahitaji utaiendeshaje. Ni kazi bure. Ni kazi bure. Wekeza sana sana katika kujifunza. Na katika mentorship yangu ambayo nitaifanya mwezi wa 9, hili ni jambo ambalo ningependa sana kulisisitiza. Na watu wengi huwa wanashindwa hapa. Mtu anapata wazo la biashara. Akipata wazo la biashara, anachokiwaza cha kwanza kabisa ni kutafuta fedha na kuanza kufanyia kazi wazo alilokuwa nalo. Hajui ni hatua gani ambazo zinapaswa kuweza kufuatwa ili mwisho wa siku aweze kunufaika na ile wazo alilokuwa nalo. Mtaji muhimu ni mtaji akili, sio mtaji fedha. You have to remember that. Kumbuka hilo katika maisha yako. Na imani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kwamba kwa nini unakosa mtaji wa biashara yako. Chukua hatua kitu ambacho umejifunza, fanyia kazi sehemu ambayo umeona kwamba huwa unafanya makosa. Na kama una wazo la biashara na unajiona kabisa kwamba huna maarifa yoyote zaidi ya kwamba una jitihada tu za kutafuta kiwango cha fedha uweze kufanyia kazi wazo lako, achana nayo kwanza, tulia. Tafuta kwanza maarifa. Be matured kiakili haswa. Usitakimbilie kutafuta fedha and then uanze kufanyia kazi wazo la biashara ulilokuwa nalo.
Mimi mfano kuna watu wengi sana ambao huwa wananiambia, Lazaro fungua kampuni, Lazaro fanya hivi na hivi. Mimi huwa nawajibu kwamba hilo jambo ambalo liko katika mikakati. Lakini siwezi nikakimbia tu kufungua kampuni kwa sababu na wazo la kuweza kufungua kampuni, au nilikuwa na wazo la kuweza kufungua kampuni alafu sielewi jinsi ya kuweza kuiendesha. Usiwe ni mtu wa kufuata mkumbo. Unajua kuna watu wengine mmoja wakakwambia kitu lakini wasiweze kuelewa mchakato wa jambo ambalo wanakwambia. If the same applies. Wengi tunajua kwamba mafanikio katika biashara ni kuwa na mtaji fedha. Hatujui kabisa ni kwamba kuwa na mtaji akili. Na wewe bwana tafuta kiwango fulani cha, na kuna ile mtu anakuambia tafuta kiwango fulani cha fedha bwana, biashara yako utatoka. Alafu unatafuta kweli kile kiwango cha fedha ufanye ile biashara unafeli, unamwambia mwenzako nitapeli. Sio tapeli. Wewe ndo unajitapeli. Kwa sababu sawa fedha ulipata lakini haukuwa na mtaji akili. Mwenzako alikuwa na mtaji akili na anakuwa na mtaji fedha, ndio maana alifanikiwa. Wewe akakwambia kwamba tafuta fedha, ukifanya fursa fulani utatoka. Tafuta milioni 3 ukifanya biashara matikiti, ukilima matikiti maji utafanikiwa. Unaona, tafuta milioni 3 unaingia shambani. Unafanya biashara unatoka na shilingi 200,000 faida baada unatoka na 200,000 baada ya kuweza kuvuna matikiti yako. Unaanza kujiuliza tatizo ni nini, nimelogwa. Haujalogwa, umejiloga mwenyewe. Ndio ulikuwa na mtaji fedha lakini haukuwa na mtaji akili kuweza kuelewa ile biashara inafanyikaje. Mwingine anakuambia network marketing fulani bwana, utafuta milioni 2 ukifanya bwana utafanikiwa. Unaingia, unatafuta kiwango cha fedha. Unaingia kwenye labda biashara ya network marketing, labda milioni 1, milioni 2, unachukua package yako. Unafanya baada ya miezi 6 hauoni matokeo yoyote, unaanza kulalamika biashara ni mbovu. Hapana, wewe ni mbovu. Wewe ulikuwa na mtaji fedha, haukuwa na mtaji akili kuweza kuelewa ile biashara inatakiwaje kuweza kufanya. Kwa zingatia sana haya mambo. Tafuta vitabu pia. Tafuta kitabu cha biashara na ujasiriamali na safari ya mafanikio na nguzo tatu za maisha. Ni vitabu ambavyo vitakusaidia hasa katika mambo ya kibiashara. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel katika siku ya leo, na mimi naomba kutokea wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.